Sasa hivi tunamshabikia Nchimbi. Sasa Nchimbi na CCM kuna tofauti gani? Wote kitu kimoja. Hizo ni karata zao. Oya, wewe jifanye unapinga huku, jifanye unapinga huku, jifanye unapinga huku. Na sisi tunamshabikia, tuko naye huyu kweli. Unajua mimi nakaaga naangalia, naona kweli sisi wanaharakati ndio maana sometimes wanatukana, naonaga sisi ni vichaa kweli yani. Wewe Maria, si unajua usalama unavyofanya kazi? Wewe Maria, wewe umefanya kazi na usalama, unajua usalama unavyofanya kazi, hujui propaganda. Bullshit, this is fucking nigga. Naletewa kete imechomwa. Abduli kachoma showroom yake mwenyewe. Mmejaza ujinga nini? Showroom ya Abduli imechomwa wewe. Unajua showroom wewe, si unapajua pale Masaki. Hapo Mikocheni. Jamani vipi kachoma mwenyewe? Hapo gari zenyewe zilizochoma si gari mbovu tu mle. Wameweka magari wakaamua kuchoma kutoa kwenye nini? Ya Jaji Makande sijui na kutuliza tu. Yaani unajua mimi naangalia, mimi najifanya hata wanaharakati ndio maana sometimes nakaaga naangalia naona hivi jamani, watu mna elimu lakini hamjaelimika. Mtu sikiliza, hata sisi tupo ground tunapitia wakati mgumu. Hebu sikiliza. Haya maneno naongea na riski. Niko Bongo hapa. Wewe uko nje tu unaogopa, unajua. Ndio mimi huaga naambia hata club, jamani no, tusikilize, sisi tuna videtail. Lakini videtail tunatoa visauti vyetu vingine vinajulikana, sura zetu zinajulikana, utashangaa tu amekujia wewe unaochonga sana eh? Unachonga sana eh? Sasa ngoja tukufundishe jinsi ya kuchonga. Watakufira, watafanya nini, watajali. Ukitoka huku utaongea tena umefirwa siku hiyo peke yako. Mimi na watoto 21 jamani. Vipi? Je, kuna mtu atakumbuka kuja kulisha watoto wangu? Hakuna. Ndio itaishia tu free free, afu siku hiyo tumchangie mke wake, alafu inasaidia nini? Tunaopiga kelele ni wachache. CCM watu hawezi kwa maneno, kwa mbinu, kwa kila kitu watu hawezi. Mimi nimewambia bado unaona wana karata zao nyingi nyingi tu, ila nawaambia CCM hii, unaona hii eti sijui ya kuua eti sijui nini eti mnasema sijui moja ni nini, hamna chochote wanaweza kufanya CCM. Mimi nimekaa pale, hakuna chochote wanachoweza kuifanya CCM. Matajiri wa Marekani wamewekeza hapa, wanaoiendesha Marekani wamewekeza hapa, matajiri wa Canada wako hapa, Russia matajiri wako hapa, Russia yuko hapa, China yuko hapa, wote wauni wale. Kwani alomuuza Maduro nani? Si ni Russia na huyo Mchina? Maduro alikuwa analinda rasilimali za pale bana zisiliwe na Marekani bure. Lakini si tatizo kupata habari, sio tatizo. Tatizo ni kuchambua habari. Habari. Yule aliwekwa pale na Marekani the same kama Libya, Gaddafi aliwekwa na Marekani, baadaye akamgeuka Marekani kwamba no, hizi nufaishe familia. Ndio ukweli huo. Lakini watu watakuchafua hivi, watakuchafua hivi. Jamani, CCM na Marekani, Canada wote ni kitu kimoja. Kitu kimoja. Yaani na ndio maana kwani sasa hizi bunduki zilitoka wapi? Hizi bunduki aliotuuzia ni nani? Anaipa Tanzania silaha ni nani? Tuanzie hapo tu ili mjue huyu Marekani kama kweli anatupenda, mbona mpaka sasa hivi hajamchomoa Tundu Lissu? Si anajua Tundu Lissu ameonewa? Hebu angalia hizo, angalia drama wanavyotuchezea drama. Yanayochezea drama, mara tumembani huyu asije huku, mara zile yote ni alafu ni jamani, amjui usalama na ni mambo ya propaganda. I say, unajua mimi napataka wakati mgumu sana kuona watu wanaopigania haki afu hawaelewi kwamba serikali inaendesha nchi kwa mifumo ifuatayo. Serikali inakuwaga na kwanza inatoa, tuseme inatoa habari ya uongo. Inakuwa na nanili tatu, taarifa tatu au document tatu. Document ya kwanza inakuwa ni ya uongo tu. Document ya pili inakuwa na uongo na ukweli, yani uongo nusu na ukweli nusu. Alafu document ya tatu inakuwa na ukweli mtupu, hawatoi. Jamani, hizi nchi zote duniani unaona zote ni kitu kimoja. Hawa marais wote wanaongea, hawa marais wote wanasikilizana, hawa wote ni kitu kimoja kabisa, sitokee mtu akakudanganya. Na wote hawa ni wafanyabiashara, kila mtu ni mnufaika mwenzie. Msisahau mpaka sasa hivi sisi Tanzania tunatawaliwa na wazungu kupitia mkoloni mweusi. Maana yake kwa yule kule akiwa anabweka anajifanya kumbwekea kama wako naye. Hivi nyinyi hamjawahi kuona unakuta watu wanagombana, ukienda kwa ugomvi unaibiwa wewe, kumbe wote walikuwa ni lao moja. Ndio wanachotufanyia hawa Marekani sijui na China, na wote ni kitu kimoja. Mimi naambia ukweli, mtasubiri kuona ukiona Marekani ameingia hapa, jua kuna maslahi yake yameminywa na CCM. Hivi hivi hakuna. Mimi naambia ukweli, mtake mstake, uchungu ukweli ndo huo. Ila sisi watu wetu wana varangati tumekuwa na varangati miskule, fata upepo tu. Kama tu sasa hivi wanatuchezesha na Nchimbi, tunaenda kwa Nchimbi. Nchimbi, huyu Nchimbi, unajua wanachotaka hiyo game la Nchimbi wanalileta, wanataka kumpiga chini Hassan alafu amweke Nchimbi. Ndio plani yao ili kuja kuwatuliza nyinyi.
Kwa sababu nyinyi mnafuata huyu anaonekana anampinga, huyu ni wa ukweli, huyu ni wa ukweli. Wanampiga yule chini kwanza, anaonekana kama anaumwa huyu, anaumwa huyu, haya. Kwa kutokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano, Nchimbi bora, Nchimbi, bora. Nyinyi wewe. Jamani vipi? Watu hawafai, CCM tuwaue, sio kwa maneno. Mimi toshe kuishia hapo tu kwa siku ya leo, ila tutafakari. Kwa nini tunaoteseka ni wengi, tunaopiga kelele ni watu wachache? Kwa nini? Na kila mtu ameguswa kwenye nchi, kila mtu ameguswa. Kwa nini tunaopiga kelele ni wachache? Kwa nini? Tuko hapa room sasa hivi watu 200. Hivi wa CCM atufanyie nini sasa ili tuingie wote barabarani? Au ionekane watu wote kweli tu, kwa sababu ukija kwenye mitandao na ukija ground mambo ni tofauti. Mimi niko Tanzania, kama nasema uongo mtu yote alipo Tanzania aseme hapa ground, njoo mpaka huko vijijini, nendeni mpaka sijui wapi. Mimi sinatembea naona kwenye mitandao na ground, ardhi na mbingu. Ukienda Kariakoo pale mpaka utashangaa, hivi ndo machinga wale sasa hivi wanafukuzwa pale, lakini wamezoea. Nilipita siku moja pale nikajaribu kuwashawishi kama machinga kama 10 hivi, wewe ambia wewe, sisi tushazoea hivi hivi, buku buku, toa migambo, wanapotea. Kwa sisi tunaendeleza kazi zetu, haya mambo sisi hakuna. Jamani, CCM hawatatoka kwa maneno. Kama tukipata gepu mtoto sijui nani tunamuua. Tukipata gepu sijui mtoto wa nani tuuane tu. Tukipata mabomu sijui ni nini, ndio mtu atakwambia hiyo mipango ya maana iongelewe hadharani. Sawa? Hiyo ya siri ambayo tunaongeleaga sirini imefanya nini? CCM kuna lugha wakisikia wanajua kabisa kweli ngumu kumeza hii. Hii huyu ni hatari. The same kama Tundu Lissu alivyosema, haki ipatikani kwa maombi. Madini kule akagusa madini. Umeona? Yaani CCM kuna sehemu ukiwapiga wanaona wewe ni hatari kwa sababu unawaamsha watu kitu cha hatari, unawaambia watu kitu cha hatari, sio kuamsha. Alafu kwa sababu hamnufaiki na kweli nchi limeenda rote. Haya, tuendelee kunywa mtoli, nyama ziko chini. Narudisha mic.
Shukran sana, asante Taifa Kwanza, asante sana. Mi kitu ambacho na noti hapa, kuna kukata tamaa fulani. Mtu akishaanza kuongea kama wewe, naona kama sio tena hopeful, ni ile kukata tamaa, kwa sababu unaona kwamba ni mauaji tu na basi tuane, na si sehemu nzuri kufika kama taifa. Leo tulikuwa tunataka kuzungumzia zaidi maridhiano, lakini lugha za wengi ni kwamba hawataki maridhiano, na kitu kinachotafutwa zaidi kwa sasa ni kama kuna kisasi kinatafutwa. Na kama nilivyosema, naendelea mimi kushauri, hakuna mudi ambayo nimewahi kuiona taifa kama sasa hivi. Yaani mudi ni mbaya sana, na ingawa mlikuwa nasema hapa Taifa Kwanza kwamba watu ukienda wanakuambia kwamba hawako tayari, sijui wamezoea, lakini ukiangalia mioyo iko tofauti sana. Ndio maana hata ulivyosema hadharani unaweza kukuta labda tuko 200 alafu DM unakuta napata kwa siku DM 100 hadi 200, watu wanalalamika, wanasema sisi tunataka haki zetu na nini. Hapa kinachokosekana labda tu ni ule utambuzi, lakini kama ulivyosema kila mtu ameguswa. Sasa kama kila mtu ameguswa, mimi siamini kwamba tunahitaji kwenda kufika kwenye kile ambacho wewe unafikiri kwamba mpaka tuane. No. Actually wengine wako hapa wanajitutumua tu, lakini wengi katika mfumo pia wako frustrated. Kama hivi tunaona kuna taarifa, ingawa tumeshindwa kuithibitisha kama alivyosema Mshabaha, kwamba hata ndani ya kikosi hiki cha TIS cha ulinzi wa rais kuna ambaye amejiua. Of course hatujui kama amejiua au ameuawa, lakini hata huko ndani hali si shwari, ikiwa na maana kwamba sisi kazi yetu kubwa zaidi ni kujaribu kuhakikisha. Ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja sijamalize.
Maria samani, Maria samani. Nakwambia uzime mic ya Sama.
Ya Sama haiko on, haiko on, mic ya Sama haiko on, haiko on.
Mzimie Sama mic yake. Mic ya Sama iko on.
Mimi nimeiona hapa, sioni kama iko on. Nilikuwa nasema hapa tulipofikia kwa sasa hivi, hata wale ndani ya mfumo inabidi tuwaendelee kuongea nao, kwa sababu sidhani kama tunahitaji kushawishiana sana. Genge ambalo limeshika hatamu ni genge dogo sana kuliko sisi ambao tunaendelea kuumia. Kazi yetu sisi ni kushawishi, na mimi siamini kwamba tumefika mpaka tukate tamaa tuone kwamba kuna haja ya uasi. Pan African, naomba nikukaribishe. Baada ya Pan African nije kwako Oligarch. Mshabaha, kuna jambo ulikuwa unataka kusema?
Labda tu comment fupi hapo kwenye
Finance bill, finance bill, lakini kuona kupata chance na mwanasiasa tu kidogo hivi, yeye ashapotea. So kitu ya maana sana, na vile nimeona pia kuna utekaji nyara. Hiyo mambo ni huku ilifika mahali ikabidi Wakenya si tunawapiga mawe, tunawapiga hao ma DCI hao watu wanakuja, hao mapolisi wanakuja kuteka nyara kama hawana uniform. Kama mtu anakuja kuteka nyara mtu hana uniform, nyiwe kazi yenu ni kupiga huyo mtu mawe. Mnajua vipi yeye ni polisi? Huku Kenya wako na hiyo tabia, kama wanakuja kuteka mtu nyara kama amefanya hiyo hata kama hajafanya makosa, lakini bado ameongea siasa mingi. Juzi niliona Maria ulikuwa huku Kenya, sijui ni Kenya ama ni Tanzania ulikotekwa nyara. And I'm not sure that
Kenya, Nairobi.
Lakini sidhani kama ni wenye walifanya hivyo walikuwa uniformed people. So it reached a point now.
Of course not.
Yes, it reached a point now those people, they are being stoned. So the mood that is being represented when I listen to this space and I can internalize clearly is that there is something wrong that is ongoing over there, and I can see the issue is we citizens are not united, but if you look at the political class, they are very much united. If you look at our president right now is over there in your country, and there are some little speculations that you can see they want, your president has mentioned of disciplining the uncouth youth in brackets, of which we can't say that we are uncouth youths. So if you look clearly, there are some even articles where I've read that your president could be in danger of being listed to hizi makesi ya ICC.
Ndio.
Na ukiangalia wa kwetu pia mchakato, na ukiangalia huyo kwetu bado alikuwa kule kule.
Mchakato unaendelea. Mchakato unaendelea kabisa.
So ukiangalia hiyo mambo yote mbili na vile pia amekuja huko, labda nataka kuuliza maswali mbili tatu vile anaweza hepa hepa hiyo mambo. So mi Maria sina mengi ya kusema. What I could kitu naweza himiza ni kwamba you just need to be united, and if you succeed, don't run away from this your fellow nationalities. Thank you.
Thank you, asante sana. Hatuwezi, si tumetoka mbali. Some of us tumefanya activism miaka mingi tu, kwa hiyo don't worry about that one. Lakini umesema vizuri, lakini mimi naendelea kumwambia tu Samia Suluhu kwa sababu najua kwamba huwa nikisema kitu anafanya opposite. Ni hivi, yani kesi ya ICC haiepuki, kwa sababu hata leo amekiri kwamba yeye kazi yake ndio hiyo, hataki kukosolewa, na anavyosema yeye ni kuchapa mikwaju. Kuchapa mikwaju tumeona anateka, anaua watu, wamekufa. Kwa hiyo ameshakiri, na anachotaka hapo yeye anataka wenzake wote waonekane. In fact, one of the quick thoughts nimepata hapa ni kwamba jana nadhani nani alikuwa ametumia busara kubwa sana Kagame, maana Kagame amekuja one day alafu ameweza somehow kuhakikisha kwamba wanaongea mambo ya trade, sijui SGR, katoka hajaongelea democracy wala nini. Kwa hiyo kuna hali fulani naweza nikasema nani kwa upande wake Kagame ndio amecheza kama Pele kuliko hata wenzake. Haya, Oligarch, karibu.
Asante dada Maria, lakini nilianguka mara kadhaa.
Pole sana.
Nasikika vizuri?
Unasikika, karibu.
Kwanza mimi nitangulize pongezi zangu kwenu nyinyi, wewe na Mshabaha kwa hii platform yenu, pia na nani na huyu Pan African ameongea vizuri na Taifa Kwanza. Yes, wameongea vizuri pamoja. Dada Maria, unaweza ukaona kama nafungamana na Taifa Kwanza, kuna vitu unasema kwamba hatujafikia huko, lakini kuna kitu dada Maria unaamini kwamba sio kama nakutuhumu na napita humo katika maongezi yangu, sije ukaona "Ah, sasa Oligarki leo leo anataka kunishusha." Hapana, iko hivi dada Maria, wewe una ile fikra au ule uwezo wa kufikiri ukiamini kwamba mjinga unaweza ukambadilisha kwa namna yako kubwa ya kufikiri. Hiyo ndio naweza nikasema somehow ni Kind of weakness uliokuwa nayo. Yaani wewe unaamini bado mjinga anaweza akabadilishwa kwa namna ya wewe unavyofikiri, ya ukubwa wako wa kufikiri. Iko hivi dada Maria, hawa watu mpaka wanafikia stage ya kuua watu, tunaona watu wanakatwa vichwa, hawawezi wakabadilika kwa namna hii ya maongezi. Huu ni ukweli wa wazi. Yaani tunarukaruka tu, mtu ambaye ameua watu zaidi ya 500 na hakuna uwajibikaji, unategemea utambadilisha kwa maneno? Yaani tujiulize tu kwa akili ya kawaida tu. Yani anakuja mbele na tume ambayo nayo inakuja naongea uongo. Hatuwezi kubadilisha watu. Zamani mimi nilikuwaga nafikiriaga nikiambiwa waasi nilikuwa nachukulia ni watu wabaya sana, lakini napata sasa hivi ile wanasema ile pinch ya kwa nini watu wanakuwa waasi. Yani kuna muda it's not about politics. Yani unajua justice inapokuwa inazuiwa au inabinywa wazi wazi na hadi na mifumo ambayo ilitakiwa itoe justice, inatengeneza hasira hata kwa mtu asiyekuwa na chama, hasira hata kwa mtu ambaye hafuatilii siasa. Yani watu wanaumizwa, afu yanakuja majibu mepesi. Alafu hii dhana tunatakiwa tuiondoe ya kuamini kwamba eti huko wao wanagombana. Unajua huyu Taifa Kwanza kuna vitu ameongea very sensitive, lakini alivyoongea katika emotion sana. Nchimbi hii ni karata jamani, inasukumwa tena, inasukumwa na tisi wenyewe hawa hawa. Huu ni mpango ulitengenezwa. Kama mna kumbukumbu, Polepole alikuwa kama amelipua mambo, alisema kabisa wahuni ni wahuni tu, yani hapa hakuna kitu chochote kinachofanyika kwa maslahi ya wananchi. Yani sisi tunajitengenezea ombwe la kuamini kwamba hawa watu wanataka kuja kusimama kwa maslahi yetu. Labda Nchimbi anavyoongea hivi ni mtu brother, huyu ameingia kwa sababu ya watu wameuliwa. If angekuwa ni kiongozi kweli yupo anataka nani, kuna vitu vingi ana uwezo kwa nafasi yake kubadilisha. Lakini hemu angalieni, tusijipe nafuu katika watu ambao wanaonekana kabisa wanacheza na akili yetu. Hii ni ngoma ambayo imeandaliwa na tisi, na hii ngoma imeandaliwa na tisi, anza kuingia katika hii ngoma taratibu. Kwa hiyo nikirudi katika swala la maridhiano ya kitaifa, swala la maridhiano ya kitaifa ni nani wanasema ni mtu mwenye tahila ya akili peke yake ndo anaweza kwenda kuliziana na watu ambao yani wameua, hakuna uwajibishwaji, alafu unataka uridhiane nao. Yani hata ninavyosikia hivi vyama vingine sijui kumi na ngapi, yani wanafanya betrayal kubwa, alafu kitu kibaya tuna watu ambao wanafikiri kwa ufupi, wanaamini hii legacy itaendelea, hii nani, hii regime itaishi milele na milele. Wanasahau kabisa duniani kama Rome iliwahi kuanguka, sijui kuna empire nyingi zilianguka na zikaja kuna empire zingine zikawajibisha hivi. Sasa wewe hawa watu wanaosimama na ushetani wakiamini kwamba huu ushetani wao ndio utaendelea kuwa favor, wanafeli. Kwa hiyo mimi nilitaka niseme tu, hakunaga maridhiano na mtu ambaye anaua kwa makusudi alafu haonyeshi hata ule unafiki wa kuwajibisha tuamini. Hayo sio maridhiano. Yani hayo sio maridhiano. Hizo ni drama. Na mbaya zaidi tunachoumia ni kila siku tunasikia matukio tu, mara huyu katekwa, mara huyu. Yani msipopiga kelele basi mtu ndo anapotea. Kimfano kama huyu anamuita ninja, watu wasingepiga kelele maana yake ndio ilikuwa ndo basi shughuli imeisha. Sasa angalia tunafikia extent mtu anakatwa kichwa, kichwa hakijulikani kinapoendelea, afu watu tunataka tujifariji tuseme kwamba hawa watu watabadilika kwa maneno. Hakuna. The only pinch ambayo wao wanaweza wakaifeel ni hii ambayo sisi tunaifeel right now. Yani hakuna namna nyingine kabisa hapo. Hapo sio swala la uchochezi, sio swala, kwa sababu unaweza ukawa unajiuliza huyu tuna mkuu wa majeshi, tuna wakuu wa TISS, tuna mkuu wa jeshi la polisi. Yani fine, wapo wanafanya nini sasa? Tunahitaji hivyo vyombo vya ulinzi. Wanalinda nini sasa kama haya matukio yanatokea? Yani mtu mpaka anakatwa kichwa, maana yake yani alikuwa deserve hata kupelekwa mahakamani, yani deserve hata kupelekwa gerezani. Kwa hiyo kuna vitu vingi unakaa unajiuliza. Sasa kwa namna tunayofikiria hii dhana wenzetu hawapo. Yani ni sawa na kuamini kwamba mgogoro huu utatatuliwa kwa diplomacy, alafu mtu anayekuja katika hiko kikao yeye tayari ana bunduki ana mapanga. Hatupo, yani hawa hawapo huko kwa sababu they know. Tena kwa sasa hivi hiki tunachokifikiria ni kama ni tumaini hewa. Hawa wanajua kwa mesi walizozifanya, wanajua kabisa Once kwamba wakisema tukae chini.